Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na Jukwaa la Afya leo tukiwa tunaangazia tatizo la kutopata ujauzito. Kama kawaida, tunapokea maswali yenu, maoni yenu kuhusiana na mada na pia mchango wenu tunaukaribisha kwa kila namna. Wanahabari wetu pia wako nyanjani na hivi sasa naarifiwa kwamba Crispin Otieno ametuandalia taarifa hii. Anasema kwamba familia ambayo imeishi kwa unyanyapaa kwa sababu ya kutopata watoto huko Kisii inatusimulia taarifa hiyo ambayo imetayarishwa na Crispin Otieno.
Katika kijiji cha Jogoo viungani mwa mji wa Kisii, tunafika nyumbani kwake Mama Josephine Kerubo akiendelea na shughuli zake za nyumbani akisaidiwa na mumewe Hezekia Nyamweya. Wawili hawa wameishi kwa zaidi ya miaka 30 bila mtoto, hali hiyo ikiwafanya kukejeliwa katika kijiji hiki. Wakati mwingine hata waliathirika kutokana na msongo wa mawazo.
Sisi kama wamama ambaye hatupati watoto, hatuna mtu wa kutujali, hatuna mwenye anatuonea huruma, hakuna mwenye anatujua.
Hali kama hiyo ilikuwa inakumba mumewe kijijini, akishinikizwa kuvunja ndoa yake ili kuanzisha familia nyingine ili apate watoto.
Madharau yenyewe kwa boma haikosi. Hata ukienda kwa vijana wengine wanakaa, unaambiwa wewe ni nini unaongea, wewe ni bure. Lakini mimi nimevumilia kukaa na huyu niko naye.
Lakini kama hadithi ya Sara na Abrahamu katika Biblia Takatifu, wawili hao walijaliwa mtoto wa kike miaka kadhaa baadaye.
Bahati mzuri Mungu naye akanipatia msichana, na mimi nimetoseka kuwa naye, mwenye ananitarau aendelee tu.
Ni kutokana na masaibu yao ndipo waliambiwa kuhusu kikundi cha Mothers of Unborn kilichoko eneo la Nyamataro viungani mwa mji wa Kisii. Hapa kina mama wasio na uwezo wa kupata watoto na wale wanaobaguliwa kwa kuwa na watoto wa jinsia moja huja pamoja kujiliwaza na kupata ushauri kwa wataalamu jinsi ya kukabili unyanyapaa unaotokana na dhuluma hizo. Helen Nyabonyi ni mwanzilishi wa kikundi hicho alichokibuni mwaka 2019. Anatuelezea masaibu ya wengi hapa.
Tunaongelelea juu yao wamama na wababa katika familia zetu wenye hawananga watoto, wale hawajazaa watoto wao, ama pia kuna hao wa familia zenye wamezaa watoto same sex, yani watoto kama ni wasichana pekee ama vijana pekee.
Kwa mujibu wa mila na tamaduni ya jamii ya Bagusii, kukosa mtoto wa kiume katika boma lako huletea wengi changamoto tele, hususan kina mama. Lengo ni kuendeleza jina la boma na mara nyingi husababisha ndoa kadhaa kuvunjika.
Kama mama ako na wasichana, nimeona wamama wamefikisha hata 12 girls. Hii hao wasichana 12, baba anamwambia hujazaa baba, nataka mtu aitwe jina la babangu mwenye alikufa, ama nataka unizalie babu yangu. So wamama wako na stigma.
Mwisho wa kwisha, kikundi hiki pia kinafanya miradi kadhaa ya kuwapiga jeki kiuchumi, japo wangali wanatafuta uungwaji mkono kutoka serikali ya kaunti na serikali kuu.
Mwenye ako na mtoto na mwenye hana, wote, sisi wote tuko pamoja. Tusukumane mpaka tumalize huu mwendo tukiwa pamoja.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Na mtazamaji, huko ni Kisii ambako kina mama wameamua kuungana ili kuliwazana kutokana na matatizo ambayo wanapitia katika safari yao ya kuishi bila watoto. Lakini hapa ndani ya studio Evelyn Wanjiru alikuwa kama wao, lakini Mungu akambariki naye akapata mtoto wake wa kiume. Mtoto alituambia jina lake kweli?
Anaitwa Mshindi.
Mshindi. Kwa nini ukamuita Mshindi?
Kwa sababu nimepigana vita sana.
Vita vipi?
Vita sana, I think spiritually vita nyingi sana, sababu tulijua shetani naye hapendi kuona ndoa ikisimama. So sisi lazima tulijua tulikuwa katika vita ambayo haikuwa ya kawaida, na pia tulijua watu wengi walituongea sana.
Ambao singeweza kupigana na mtu yoyote ama kujitetea kivyovyote vile. Ila tu nilishikilia ndoa yangu nikiamini ya kwamba Mungu atatuwezesha tuweze kupata mtoto. And so kwamba huyu ni mshindi, ameshinda vita nyingi, ameweza kutuheshimisha. Ndio.
Evelyn, ile taarifa pale tumeisikia yule mwanamume amezungumza na unaweza kuhisi kwamba ana uchungu, ana masikitiko ndani yake, lakini pia ana furaha kwa sababu angalau na yeye Mungu amembariki ameweza kupata mtoto. Wengine bado anaona kwamba mtoto wa kike si mtoto mpaka upate mtoto wa kiume. Pengine katika safari yako wewe ya kutafuta mtoto, hali ilikuwa namna gani? Mbali na watu kuzungumza, ni mambo gani ambayo yalikuwa yanasemwa, yanafanyika mpaka yanakufanya wewe unahisi kwamba siko sawa na wenzangu?
Ya kwanza kabisa, kuna wakati ningetoa wimbo wangu mpya niweke kwenye YouTube, na comment ya kwanza badala mtu kusema nyimbo ni nzuri, comment ya kwanza itakuwa bure kabisa, nenda kazae.
What?
You know, and so na mi siko vizuri sana kwa kuweka vitu kwenye mtandao. Mume wangu ambaye ndio manager wangu ndio anaweka. Na sasa yeye ndio wa kwanza kusoma hiyo comment ya kwanza, ananiambia iko mtu ameweka comment hapa lakini sitaki uione. Nataka ni sijui ni delete ama niiweke ikuweko ndio testimony yetu baadaye.
Baadaye Mungu akifanya miujiza yake.
So ya pili, marafiki wangu wengine wangefanya baby showers na wakose kuniita wanapofanya baby shower, na ni rafiki yangu, marafiki zangu wale ambao nikikuwa na shida yoyote nitawaendea ama niongee na hao. And so wasiponiita kwenye baby shower zao, nashtukia tu hii picha, nashindwa mbona sikuitwa hapa.
Picha mtandaoni
Wao wanasikia kwa roho yao kwamba wakiniita kwenye hizi tamasha zao wanaona kama nitaanza kujihuzunika, lakini kwa roho yangu ndani mimi nilikuwa najua siku moja Mungu atanibariki na mtoto. Sikuwa na hofu, but hiyo ilikuwa inanivunja moyo sana kwa sababu nataka nijue, nataka nikienda pale wakiongea wakisema mtoto anachenjiwa diaper hivi, ukiona mtoto nataka kujua, nataka hata mimi kwa sababu nitayarishe.
ili ujitayarishe wakati wako atakapokuja na wewe usiwe mgeni.
Ndio ilikuwa inanivunja moyo sana, na mara mingi tungepatana kama familia, tukienda nyumbani maybe Christmas Day ama just time ya Pasaka as a family, kila mtu anakuja na mtoto wake, na mimi pale na mume wangu, yeye akiwa mkubwa kwenye familia, kijana wa kwanza, mimi niko mkubwa tu kwa miaka yangu, hatuna mtoto, lakini Mungu ametubariki, lakini tumebarikiwa, lakini kuna kitu inakosa. Unajua mtoto kuna heshima fulani analeta kwa wanandoa. And so kwetu ilikuwa inatuhuzunisha. Wakati mmoja hii ilinivunja moyo sana, tulikuwa Christmas nyumbani. Unajua mume wangu anatoka pande za Western. Na Western ukikaa miaka hata mwaka mmoja vile daktari alikuwa anasema, kila mtu anaanza kuangalia both from my side na side ya kina mume wangu, kila mtu anaangalia mwaka mmoja imeisha, mwaka wa pili iko shida, unajua, ya, unahesabiwa.
Unahesabiwa.
Siku moja tumeingia kwenye supermarket, tunafanyia familia nyumbani tu Christmas shopping, na anapatana na rafiki yake, anamwambia niko hapa nimekuja kununulia mtoto wangu vitu, atarudi shule Januari. Anamuuliza kwani ako how old? Anaingia form, ako form sijui form 3. Uko na mtoto wako form 3. Na wewe? Tulikuwa na mume wangu, hiyo shopping tulifanya kama tumenyamaza sisi wote. Hakuna mtu anaongea, tuna pick tu. Hakuna mtu anaongea kwa supermarket. Lakini kwa roho yangu najiambia, leo tulikuwa miaka 7 sasa. Tuko miaka 7 kwa ndoa.
Wakati ambapo ushagundua kwamba kuna tatizo.
Yeah. Sasa ameona rafiki yake alafu statement moja ilitoka, nikaambia Mungu, Mungu nikumbuke. Akasema, yani mimi ningekuwa kama vile tulioana tu hivi, saizi ningekuwa na mtoto mkubwa hivi anaingia tungekuwa na mtoto mkubwa hivi.
Yeye mume wako akasema hivi.
Hiyo statement alisema tu, maybe alisema very lightly, lakini kwangu mimi kama mwanamke nilichukulia kitofauti sana, kwa sababu najua ni nini inamaanisha kwa African culture, what it means kukua mwanaume na hauna Mtoto. And so kwangu nilihofia sana. One of the most dangerous things nilihofia ni kwamba niliona kama ndoa yangu inaweza isha. Mimi ni public figure, itakuwaje mume wangu akiniacha aende apate mwanamke mwingine?
Apate mtoto huko.
Na kila wakati nilikuwa tu nasikia nikiambiwa nasikia tu sijui nitasema ni shetani ama nasikia mawazo yangu ikiniambia ati hata akienda nani ako na shida? Si wewe mwili yako ndio iko na shida? Si wewe ndio hujampatia mtoto? Like makosa yote inarudi back kwangu. And so hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu. Changamoto kubwa sana kwangu sababu nita smile, nitapelekea watu wakizaa, marafiki zangu wakizaa, nitaenda hospitali niwapelekee, ni wengine niwapeleke mpaka hata kwenye labor wakienda kuzaa, lakini mimi niko pale bado sijapata mtoto.
We, daktari, pengine wale wanaokuja hospitali kutafuta huduma zenu wanawapatia simulizi gani mbali na kama hii ambayo tumeisikia ya Evelyn?
Ni zinakuanga stori za huzuni sana. Wengi wanakuja kulingana na ndoa ama kiwango ya maisha. Anakuja mara moja bibi na bwana, nasema oh, bibi uko na hii shida. Sana sana ikiwa ni bibi, mara ya pili ama ya tatu anaweza kuja peke yake akwambie sasa niko peke yangu, bado nataka kutafuta usaidizi. Wanawake wengi ni wazuri, ikipatikana ni bwana sana sana wanakaanga na hawa mabwana, lakini naweza sema vile kumekuwa na hii sensitization na education, watu wameanza kushikiana hii shida. Na ni mzuri kusema kuwa shida ya kutopata mtoto ni ugonjwa kama ugonjwa zile zingine, ni kama diabetes, ni kama hypertension. Sijaisikia mtu ameachwa na bwanake ama mwanaume ameachwa na bibi yake kwa sababu ya shida ya figo ama ya hypertension. Kwa hivyo ni mzuri tuichukulie kama ugonjwa. Hii ni ugonjwa na mara mingi inachangiwa na vitu mingi, si sana kuziba mishipa. Inaweza kuwa ni hizo hormonal disorders, na ukitibu mtu anaweza enda kupata mtoto, lakini ni kitu ya huzuni sana. Sijaona kitu inahuzunisha kuzidi tuseme mtu ameambiwa ako na shida ya kansa ama shida ya kutopata mtoto. Iko kama kwa wengi na ni kama inambatana hizo hisia. It is very depressing. Wengi wako na depression.
Okay. Sawa sawa, kabla ya kuendelea naarifiwa kwamba kuna simu, hebu tusikie. Kuna mtazamaji ambaye anataka kuzungumza nasi. Halo, nani mwenzetu na unapiga simu kutoka wapi?
Hello, mimi naitwa Hawa, napiga simu kutoka Garissa. Ya, mimi nimepata mtoto wa kwanza nimemzaa mtoto wa kwanza 2008. Alafu nikakaa sana, nikapata second born 2016. Baada ya 2016 nikapata period mara moja peke yake. Kuanzia hapo mpaka leo sijawahi pata period mpaka saa hii.
Una miaka mingapi Hawa?
Saa hii nimeingia 39.
39.
Yes, sasa sijui shida nini, maana nimetembelea vituo vya afya vingi, nikafanya vipimo lakini sijawahi kusaidika, na katika maisha yangu nilipata ndoa na watoto watatu. Lakini sasa niko na wawili peke yake.
Saizi watoto ni wawili.
So inaniuma sana na nimesikitika sana, maanake nilikuwa nataka ni watatu lakini nimepata wawili peke yake.
Pengine kuna dalili zozote ambazo unahisi katika mwili wako, maumivu ama mabadiliko yoyote ambayo si kawaida mbali na kukosa hedhi?
Saa zingine huwa na shida ile niko nayo pia, huwa na mwanamgongo sana, alafu saa zingine infection yenye ambayo haiishi. Unaenda hospitali ukisema unasikia shida, ukipima mkojo unaambiwa infection. So hii infection imekuwa ikinisumbua ikinisumbua, sasa sijui kama ndio imechangia ama ni nini ama ni huu umri, sielewi. Lakini sasa kuanzia 2016 nimetibu mara moja mpaka leo sijapata hedhi zangu mpaka saa hii tunavyoongea.
Sawa sawa, asante sana. Wacha tumpe daktari aweze kukusaidia, alafu pengine baadaye utaweza kuamua ni kitu gani ambacho utafanya. Daktari, umemsikia Hawa
Nimemsikia Hawa. Pole sana Hawa, lakini ni vizuri Mungu amekubariki na watoto wawili. Sababu vile umekosa, naonelea kwa hizo simu, vile umesema hedhi imepotea na tena kuna wakati mwingi sana ilipita kabla upate hawa watoto wawili. Inaweza kuwa ni aina ya hormonal disorder. Unasema mvurugiko wa homoni.
wa homoni.
Na sana sana nikiangalia vile period hiyo hedhi imepotea, inaweza kuwa ni premature ovarian failure.
Sasa hiyo ni neno tunasema, kitambo watu walikuwa wanasema premature menopause, lakini hatupendi kusema hivyo kwa sababu inaleta hiyo kejeliwa ama kunasema stigma. So tunasema premature ovarian failure kwa sababu hizi ovaries ama mfuko ya mayai ni kitu inaweza kosa kufanya kazi vile tu zile viungo zingine kama thyroid ama pancreas inakosa kufanya kazi. Na mtu akiwa bado mchanga, mayai inaharibika na inakosa kutoka. Na hii inaleta saa zingine na antibodies ama maugonjwa zingine za viral za aina fulani. So mtu akikosa kupata hedhi kabla ya miaka 40 ama 40, tunasema ako na premature ovarian failure. Na ni mzuri, kuna vipimo fulani kama tunapima hii follicle stimulating hormone, na ikiwa juu tunajua kumbe hii ovaries imefail. Unaweza kuwa tena si hiyo, na inaweza kuwa ni bado ni hizi hormonal disorder zingine kama hiyo prolactin kuwa juu. Watu wanapotezanga hedhi hata miaka 5. Wengine kama ni thyroid lakini thyroid haipoteangi sana vile. Polycystic ovarian disease, hii tunaita PCOS, kila watu wengi wanaiongelea sana siku hizi. Ikiwa severe sana, ikiwa na ukali sana, hata hedhi inaweza potea miaka 7. So vile ningeambia hawa, ni mzuri kama upati majibu ya kutosha hapo kwa daktari wako. Madaktari wengi hata wale wa chini, wale wa dispensary, wa daktari wa kawaida wanaweza kuwa na ujuzi, lakini kuna ile saa zingine inapima hiyo kipimo, hiyo kiwango, na ni mzuri tena utafute kama madaktari wa fertility specialist, wataalamu wa fertility, tukufanyie ujuzi, utafiti wa kutosha na utaweza kupata jibu na masuluhisho la saa zingine.
Wataalam afya uzazi. Sawa sawa. Fatma, kuna swala ambalo amelizungumzia Hawa, anasema kwamba kuanzia mwaka 2016 amepata hedhi mara moja tu. Na wewe katika zile shughuli ambazo unafanya unazungumzia pia matatizo ya hedhi.
Naam.
Pengine ni kitu gani ambacho mtu anastahili kufanya wakati ambapo ameona hedhi yake haiko sawa, mara inakuja, mara haiji, mara iko nyingi, mara iko kidogo, ni vitu gani anastahili kutumia?
Okay, jambo la kwanza kuna aina ya chakula inajulikana kama emmenagogue. Ni vyakula ambavyo vina stimulate blood circulation kwa eneo la kizazi chako.
Naitwaje?
Emmenagogue. Yani ni vitu kama tangawizi, ginger, cinnamon hii, vitu kama green tea, yani ni herbs tuseme ambazo zinakuja kuleta stimulation kwenye eneo lako la kizazi pamoja na mirija na ovaries. Kwa sababu mara nyingi utapata labda hakuna proper blood circulation. Sasa hii ni njia moja ambayo nimeona wanawake kama watatu ambao nimedeal nao wameweza kupata ujauzito, especially after muda mrefu wa kutoweza kupata hedhi, yeah? Halafu kitu cha pili pia aweze kuangalia aidha kama alipata kuongeza weight yake ikawa ya juu, kwa sababu unaona hii homoni ya estrogen pia ikiwa kwa kiwango cha juu inaleta shida pia ya hedhi na shida ya kupata ujauzito. Sasa unaona homoni ya estrogen inatengenezwa na ovaries, sio na adrenal glands, lakini pia ukiwa una weight ya juu, estrogen inatengenezwa na fat cells zako za mwili. Sasa ukiwa umeongeza kilo pia inamaanisha estrogen itakuja iwe kwa wingi na itakuletea tatizo. Halafu pia anaweza kutumia njia za tiba kama inajulikana kama acupuncture, sijui jina lake la Kiswahili, but acupuncture ni tiba ya Uchina. It's a Chinese medicine, form of medicine ambayo inasaidia kuleta proper blood circulation na imesaidia wanawake wengi kuweza kupata ujauzito, especially kama hedhi yake anaona imekatika. Na mwisho pia kuna hijama au cupping, inajulikana sana kuleta circulation. Mara nyingi utapata shida za kupata ujauzito either zinakuwa ni kuhusu mayai au ovarian reserve, au pia inakuja na hiyo circulation kwa kuwa haipo sawa pale kwenye eneo la kizazi. Sasa zile njia atakazoweza kufanya ziweze kustimulate hilo eneo.
Umetuambia kwamba aweze kutumia tangawizi, mdalasini, anatumia vipi?
Naam, atumie muda. Okay.
Anatafuna tu ama kuna namna ambayo anastahili kutengeneza?
Naam. Yes.
Atumie ni chai, atumie kwenye kupikia chakula, vipi?
Ehe. Naam, atatumia kama chai. Kwa hivyo tutoe mfano wa hii cinnamon hii mdalasini ya. Akichukua kikombe 1.5 cha maji atie kwenye sufuria, achukue aina hii ya cinnamon haswa hii Ceylon. Kisha akitumia hata moja bado inatosha.
Anaiponda ama anakwenda ikiwa hivyo hivyo?
Anaweka, ataweka ikiwa nzima. Akiweka ikiwa nzima aongezee pilipili manga au black pepper, kwa sababu kazi yake ni kuhakikisha hii itakuwa absorbed 100% kwa mwili wako, ya. Alafu atachemsha. Ikichemka anafunika, itakaa iroweke kidogo, itasoak.
Kwa sababu hii itaanza kufanya kazi pale ambapo ushazima ile moto wako, inaendelea kusoak. Kisha anakunywa hii kama chai yake kitu cha kwanza asubuhi, na pia anaweza kunywa jioni pale amemaliza siku yake. Mara nyingi utapata hii shida ya kupata ujauzito, kuna hiyo insulin resistance ambayo tumezungumzia. Insulin yake I'm sure akipima atapata iko kwa kiwango cha juu, so hii ita counter kitu kama hicho. Ya pili ni tangawizi ambayo inasaidia sana wanawake wengi, especially pia wale ambao wanapata uchungu wakipata damu ya hedhi. So atachukua tangawizi kiwango kama cha kidole cha gumba, ya ataosha, ashambue, kisha anaweza ponda ama grate, atie kwa sufuria ambayo ina kikombe 1.5 cha maji, kisha akiweka ndani, asisahau kuongeza ile black pepper au pilipili manga, atachemsha, afunike, kisha anakunywa hii kama chai yake. Kwa hivyo pale ambapo tuseme anakula chakula chake cha kiamsha kinywa, aweze kuhakikisha kwamba anaongezea hivi vyakula vya emmenagogue kwa sababu vitaleta circulation kwa reproductive organs zake. Yeah.
Okay. Sawa sawa, daktari, maswali yameanza kumiminika kwa njia ya simu hapa. Mtandao wangu umetatizika kidogo, lakini kulikuwa na maswali ambayo watu wanauliza. Kuna swali moja hilo nitarudi kwako nikueleze, lakini kabla ya kwenda huko naarifiwa kuna simu. Maureen yuko kwenye njia ya simu kutoka Watamu. Tuambie Maureen, una tatizo gani ambalo pengine ungetaka daktari aweze kukusaidia? Hello?
Yes.
Ya, tuambie, naarifiwa kwamba wewe ni Maureen kutoka Watamu. Una tatizo gani ambalo ungependa pengine daktari akusaidie?
Okay, mimi nina miaka 10 katika ndoa. Ya, sijafanikiwa kupata mtoto. Alafu nimekuwa mimi period zangu nazipata vizuri. Sijawahi kosa, lakini kuna wakati nikapimwa baada ya kukaa miaka kama 8 kwa ndoa, nikaamua kwenda kutafuta daktari, nikapimwa, nikapatikana niko na fallopian tube iko blocked zote mbili. Nikaenda operation 2020 one block fallopian tube, na kutoka 2020 daktari alipofanya akaniambia imekuwa successful. Sasa kutokea hapo mpaka wa leo sijawahi pata mtoto na nahuzunika sana though, ingawa mume wangu ni anaelewa, lakini kama mwanamke na niko na miaka 39, naona kama pia miaka inasonga na sijapata mtoto. Sijui daktari anaweza ni advise vipi. Alafu pia ningependa kumcongratulate Evelyn Wanjiru, na anakuwa favorite wangu, nampenda sana na testimony yake ilinitia moyo. So ningependa tu kama naweza pata msaada, cause sielewi kwa nini siwezi kufanikiwa.
Okay, asante sana Maureen. Daktari, umemsikia Maureen. Hapa tumekuwa tukizungumzia watu ambao wanakumbwa na tatizo la kutopata ujauzito, kwamba hedhi zao haziko sawa. Mara zinakuja, mara zinakosa, mara ni nyingi, mara ni kidogo. Lakini Maureen anatuambia yeye kwa miaka 10 hajapata ujauzito na hedhi zake ziko sawa. Tatizo aliambiwa ni mirija ya uzazi imetengenezwa, lakini mbona bado hajafanikiwa?
Ni mirija ya uzazi.
Inaweza kuwa tatizo liko wapi?
Okay. Pole sana Maureen, najua utafanikiwa. Sasa hii shida ya kublock kwa fallopian tubes ni tatizo kubwa sana na ndio inakumba wanawake wengi sana wale wako na shida ya infertility. Na kwa miaka hiyo mirija imepasuliwa na ilikuwa imekaa kidogo. Ile ningetaka kukuambia shida ya kublock ama kuziba kwa hiyo mirija, njia ya kupasua si haina success mingi, inaitwa fanaka, haina success kubwa kama njia zingine. Na tumefanya utafiti na tukaona kwa wale watu wamepasuliwa ni chini ya 10% wanapata kufanikiwa baada ya hiyo operation. Na shida ni hii kwa sababu unaweza pasuliwa na baadaye tena ina block kwa sababu mirija inakuanga very soft na scar inapata scarring tena.
Kuna scar.
So unapasuliwa, daktari anaangalia, anapitisha dye, lakini bado inaziba tena. So ninge mshauri Maureen kwanza arudiwe ile test ya kuangalia tena kama bado iko open. Na saa zingine inaweza kuwa imefunguka, lakini zile nywele zinasaidia kwa hiyo mirija. Kuna tunywele tu vitu tunapiga mayai, tunasaidia mayai Kutembea ama ile embryo ikishatengenezwa kuileta ndani ya uterus ndio iweze kushikilia. Na hizo kwa mtu akikaa sana kama hizo ziko block na kuna inflammation zinaharibikanga. So unaweza kuwa na mirija lakini inakaa kama pipe, lakini hizo nywele hazifanyi vizuri. So hata ukipasuliwa ikuwe open haifanyi. So ni vizuri angaliwe, na kama hana hajapata kufanikiwa baada ya operation aende njia ya IVF. Nasemanga hiyo sio njia tu inaweza tumika kupata mtoto kama uko na blocked tubes. Mtu anaweza enda njia ya IVF. Pale tunasema tunatoa mayai, mwanaume anatoa mbegu zake, embryo inatengenezwa nje na tunaweza kuweka hiyo embryo kwa njia ya cervix. Ila watu walikuwa wanaita test tube baby. Sipendi hiyo jina sana kwa sababu hakuna huwezi weka mtoto ndani. Tunarudishanga mayai, ile embryo inakaa bado kama mayai, ni Mungu anaisaidia kukua ndani ya uterus. So si test tube baby, lakini hiyo ndivyo watu wanaifahamu.
Daktari, kwani hii mirija inakuwa kama kiasi gani? Iko size gani? Maanake wewe ni daktari pia, taaluma yako kwenye upasuaji umebobea.
Nimeiona
Hii mirija huwa iko size gani? Maanake unatuambia kwamba ni midogo, ni size ya kalamu, ni size ya kitu gani?
ni size ya hiyo kalamu about 7 to about 10 centimeters. Ni kitu kidogo, lakini ni nyepesi sana, ni kama matumbo nyepesi sana. Na iko na diameter kidogo. Kuna pahali hata ni 2 millimeters ndani yake. Huwezi hata pitisha, una labda kauzi, lakini huwezi pitisha kitu kingine. Kwa hivyo kushikana ni rahisi sana.
Okay.
Kumbuka mayai na sperm ni microscopic, ni kitu huwezi ona kwa macho. So hata ikiingia, kwa hivyo hizo tunywele hata ukiangalia, nikipasua niangalie sionangi hizo.
Huwezi ukaona mayai.
Hata hizo nywele ni ndogo kabisa, hata mayai huwezi ona.
Hiyo ni miujiza ya Mungu.
Miujiza.
Mtazamaji, ningependa kukuarifu kwamba nambari za arafa leo sitoweza kuchukua. Kwa hivyo iwapo utakuwa una swali lolote, naomba tupige simu. Namba zetu zikiwa ni 0742 961 339, yani 0742961339. Manake arafa hazifanyi kazi. Kwa hivi sasa naarifiwa Abigail kutoka hapa Nairobi pia naye yuko kwenye simu anataka kuzungumza nasi. Pengine una yapi ya kutuambia?
Hello.
Hello.
Nilikuwa nataka nimuulize daktari nini inasababisha ectopic pregnancy?
Nini inasababisha
Ectopic pregnancy.
ectopic pregnancy?
Ectopic.
Okay, sawa sawa.
Na kama mwanamke anaweza pata ujauzito baada ya ectopic pregnancy.
Umesikia pengine daktari?
Sijasikia hiyo ya mwisho.
Na kama mwanamke?
Anaweza pata ujauzito ectopic pregnancy.
Ectopic pregnancy.
Oh, baada ya ectopic pregnancy. Okay, sawa sawa. Swali lako daktari atalijibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa tunapumzika kidogo tu ili tuweze kupata matangazo upande wa pili. Usiende mbali, kwani tutakaporejea majibu ya maswali hayo pamoja na mengine mengi tu tutakuwa tunaendelea nayo hapa ndani ya studio. Makinika ulipo.